Kwenye video iliyopita kuhusu maisha ya mwigizaji maarufu kutoka nchini Marekani John Christopher Depp wa pili au Johnny Depp au Captain Jack Sparrow kama wengi walivyozoea kumuita kutokana na filamu maarufu za Pirates of Caribbean, nilikugusia kidogo kuhusu kinachoendelea kwenye maisha yake ambacho ni kesi yake dhidi ya aliyekuwa mkewe au mwigizaji mwenza aitwaye Amber Heard. Kama hujaitazama video hiyo, tafadhali tazame kupitia hapa Bongo Fasta. Katika video hiyo niligusia kidogo kuhusu kesi hii inayoendelea, lakini niliona wazi kuwa kesi hiyo inahitaji video yake ili uweze kufahamu kwa kina. Asante kwa wote mlionitafuta kupitia ukurasa wangu wa Instagram mkituma neno kesi kumaanisha mnahitaji video hii. Hivyo napenda nitoe salamu zangu kwa Real Sam 60, Ambo, Pablo G, Bukuru Moise Bade, Prince Boateng, Mamu pamoja na Director Flaco. Hakika sapoti yenu imetufikia Bongo Fasta. Hivyo wache nijitambulishe kisha tuingie moja kwa moja katika video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwanza kabisa napenda ufahamu kuwa kwa sasa hii ndiyo kesi inayofuatiliwa zaidi duniani kwa upande wa watu maarufu. Lakini si kufuatiliwa tu. Nchini Marekani, makampuni ya habari yanajiingizia mamilioni ya pesa kupitia kesi hii, kwani inaonyeshwa mubashara kwenye vituo 10 vya luninga, lakini pia kila gazeti, jarida na mtandao unaelezea kuhusu kesi hii. Unaweza kujiuliza kwa nini? Kwanza ni kutokana na majina ya wahusika, yaani Johnny Depp na Amber Heard. Lakini pia kesi hii inagusa mada muhimu sana ya unyanyasaji, na kwa upande mwingine ni kwa sababu wawili hao wamekuwa wakiburuzana mahakamani kwa kesi mbalimbali tangu mwaka 2016. Hivyo ili kuielewa kesi ya sasa, naomba nikurudishe kuanzia mwanzo kabisa wa mahusiano yao. Johnny Depp na Amber Heard walikutana mwaka 2011 katika filamu ya Rum Diary.
Johnny is a wonderful person to work with. He's just a true artist and is so wonderful to be around, and I'm very lucky.
Na baada ya hapo kukawa na mahusiano ya mapenzi baina yao mpaka pale walipoamua kufunga ndoa mwaka 2015. Ndoa hii ilikuwa na walakini tangu mwanzo, kwani Johnny Depp alimwacha mkewe waliyeishi naye kwa miaka 14 aitwaye Vanessa Paradis, na Amber Heard alimwacha mchumba wake ambaye ni mwanamke mwenzie aliyeitwa Tasya Van Ree. Na mara baada ya kuoana, inadaiwa ndoa yao ilikuwa ikipitia migogoro mingi sana, ikiwemo ugomvi wa mara kwa mara. Ili kuthibitisha hilo, mwaka 2016, ikiwa imepita miezi 15 tu tangu waoane na siku 2 tu tangu mama yake Johnny Depp afariki, Amber Heard akafungua jalada la talaka mahakamani kwa sababu alizodai haziwezi kupata suluhu. Jambo hili pia lilikuwa na walakini.
An added blow to a devastating week for Johnny after his mom dies just 3 days before she files for divorce.
Hebu fikiria, mume wake amefiwa na mama yake siku 2 zilizopita, halafu leo akamfungulia jalada la talaka. Hii ilionyesha wazi hakukuwa na upendo wa kweli kati yao. Japo walificha sababu za kutaka kutalakiana, watu walijua tu lazima kuna sababu kubwa, na si muda mrefu ulimwengu wote utajua. Haikuchukua muda, ikaja kujulikana kuwa ndoa hiyo ilikuwa inavunjika kutokana na kile kinachodaiwa ni unyanyasaji wa Johnny Depp kwenda kwa mkewe Amber Heard. Mwanamke huyo pia alidai kuwa Johnny alikuwa akimnyanyasa kihisia na kimwili, akidai kuwa alikuwa akipigwa, na tukio lililomfanya amua kuchukua uamuzi wa kuachana ni pale Johnny Depp alipompiga na simu usoni na kumsababishia majeraha.
Let's see how hard I hit you, and I'm screaming at the top of my lungs.
Hivyo kutokana na hilo, wakati wakiendelea na kesi ya talaka, Amber Heard aliomba katazo la mahakama, yaani restraining order, ili kumzuia Johnny Depp asimsogelee, kwani alidai anahofia usalama wake.
Actor Johnny Depp was slapped with a restraining order today after his estranged wife, Amber Heard, shows up in court with bruises on her face.
Katika wakati wote ambao Amber alikuwa akimshutumu Johnny, Johnny Depp alikuwa kimya na aliwaachia wanasheria wake waongee. Lakini tayari kwenye mitandao ya kijamii watu walishaanza kuhisi kuwa Amber ni mwongo na wakadai alishawahi kuonekana akimnyanyasa mpenzi wake wa zamani aitwaye Tasya Ree, japo mwanamke huyu alikanusha.
Amber herself was arrested for domestic violence A few years back with her partner.
With her domestic partner. We broke this story this morning on the website, and somehow this thing got completely buried.
Mwaka 2016 mwezi Agosti, wawili hao wakakamilisha talaka yao na ndoa yao ikavunjika, huku Amber Heard akilipwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 7, makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 16.2, ambazo aliahidi kuzitoa kama msaada kwa hospitali ya watoto ya Los Angeles na kituo cha kupambana dhidi ya unyanyasaji wa watoto na wanawake. Pesa ambazo baada ya kuzipata hakuchangia hata senti, jambo lililokuja kumwekea doa baadaye. Makubaliano ya kulipa pesa hizo hayakuishia hapo, kwani ili kulipwa pesa hizo, Amber Heard alitakiwa kufuta kesi yake ya unyanyasaji aliyoifungua dhidi ya Johnny Depp na kufuta katazo la mahakama lililomzuia Johnny Depp kumsogelea, na ikawa hivyo, na kila mtu akamtakia heri mwenzie. Bora ingeishia hapo, lakini mambo yalikuwa ndiyo kwanza yanaanza. Kabla hatujaendelea, tafadhali follow ukurasa wetu wa Instagram ya Bongo Fasta TV ili kuweza kutuma maombi ya video pamoja na maoni yako mbalimbali. Mwaka 2018 kuna mambo mawili yanatokea ambayo ni ya muhimu sana katika kesi hii. La kwanza ni Johnny Depp kuishtaki kampuni ya magazeti ya The Sun iliyopo huko Uingereza, kwani katika moja ya chapisho lao walimuongelea na kumuita Johnny wife beater, yani mtu anayempiga mke. Johnny aliona kuchafuliwa, hivyo akaishtaki kampuni hiyo mahakamani Uingereza, lakini mahakama ilimtaka Johnny athibitishe kuwa hakufanya mambo yaliyomfanya aitwe wife beater, kwani mkeo wa zamani Amber Heard alisema mahakamani kuwa alikuwa akipigwa na akiteswa na Johnny Depp, na mahakama hii ya Uingereza wakawa na ushahidi wa meseji za Johnny Depp akiwasiliana na rafiki yake akidai kuwa wamchome moto Amber Heard kisha wamtupe baharini. Katika sehemu nyingine, Johnny Depp akasema atafanya mapenzi na maiti ya Amber ili ahakikishe kama amekufa. Jumbe hizo zilikuwa za kutisha, lakini Johnny alidai kuwa ilikuwa ni utani tu, kwani yeye mara nyingi ana dark humor, yani utani wenye mambo ya kutisha, na akadai kuwa Amber ndiye aliyekuwa akimnyanyasa, na akatoa shahidi za matukio mbalimbali ikiwemo ushahidi wa mwanamke huyo kujisaidia haja kubwa katika kitanda sehemu anayolala Johnny Depp. Kutokana na ugonjwa wa virusi vya korona, kesi hiyo ilisogezwa mbele na hatimaye Johnny akashindwa kesi hiyo mwaka 2020. Nilikueleza kuna mambo mawili, sasa hili la pili ndio muhimu zaidi, kwani mwaka huu 2018 ilikuwa ni kilele cha kampeni ya Me Too, na maanisha ilikuwa imepamba moto, kampeni ambayo ilifanya wanawake mbalimbali kujitokeza na kueleza unyanyasaji waliowahi kufanyiwa hasa na watu maarufu.
The Me Too movement, it is growing this morning. Remember, Alyssa Milano started it all, inspiring millions of women to share their personal stories of sexual harassment.
Ni katika wakati huu tuliona watu maarufu wakifikishwa mahakamani na wengine wakienda jela. Hivyo Amber Heard naye akiwa kama muhanga wa unyanyasaji alikuwa akiongea mambo mengi sana, na katika moja ya mahojiano ya Washington Post alieleza kuwa yeye ni muhanga wa manyanyaso na kitendo chake cha kueleza hadharani kilimfanya apitie wakati mgumu, kwani jamii ilionyesha hasira yake juu yake. Kufuatia maneno ya Amber katika waraka huo, mwaka 2019 mwanzoni, Johnny akamfungulia Amber Heard kesi ya kumchafua, kwani maneno yake yamesababisha aonekane mtu tofauti, lakini pia aondolewe katika filamu za Pirates of Caribbean na Fantastic Beasts. Hivyo akahitaji kulipwa na Amber Heard dola za Kimarekani milioni 50, ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 116. Lakini mwaka 2020 Amber Heard naye akaamua kujibu mashambulizi kwa kufungua kesi ya kuchafuliwa na Johnny, kwa kuwa alisema Amber alikuwa akitengeneza michubuko ili Johnny aonekane alimpiga. Hivyo Amber akadai alichafuliwa na akadai kulipwa dola za Kimarekani milioni 100, yaani mara mbili ya dau la Johnny alilotoa mara ya kwanza. Japokuwa kwenye mahojiano hayo ya Washington Post Amber Heard hakutaja jina Johnny Depp, lakini kila mmoja anafahamu kuwa Johnny ndiye aliyekuwa akiongelewa. Sasa mwezi Aprili mwaka huu 2020, kesi hiyo imeanza tena, na licha ya kuwa wawili hao wote wanaishi California, Kesi hiyo inafanyika Virginia, ambako ndiko gazeti la Washington Post linachapishwa na hata seva zake za mtandaoni zilipo. Mahakama hiyo imeruhusu kamera katika ukumbi wa mahakama, na hii inafanya kesi hiyo kufuatiliwa sana, kwani inarushwa mubashara katika vituo mbalimbali vya runinga na majukwaa ya mtandaoni. Katika kesi hii ya kuchafuana, Johnny Depp ameweza kutoa ushahidi mzito sana kuonyesha yeye ndiye aliyekuwa akinyanyaswa, ikionyesha ukweli na namna alivyokuwa akijaribu kuzuia ugomvi wao usifike hatua ya kupigana, na ilionyesha wazi kuwa Amber Heard ndiye aliyekuwa akimpiga mwenzie. Katika ushahidi mwingine, Johnny alionyesha namna Amber Heard alivyomrushia chupa za vinywaji mbili, moja usoni ambayo haikumpata, huku nyingine ikitua mkononi mwake na kupasua kidole chake mpaka kuvunja mfupa wa kidole. Katika sauti zingine ambazo Amber alirekodiwa, alikuwa akisema wazi kuwa hakufanyiwa kitu na Johnny, ila alikuwa akijihami tu.
What you just said to me, you're defending yourself against me about something I didn't do.
Katika wakati mwingine, Johnny alieleza namna mwanamke huyo alivyomsaliti na tajiri Elon Musk pamoja na mwigizaji James Franco. Hivi sasa watu wengi wamekuja kujua ukweli kuwa Johnny hakutenda mambo ambayo Amber Heard alidai alitendewa. Hivyo Amber amekuwa akizomewa huku Johnny akisifiwa kila kona. Hivyo kesi bado inaendelea na upande wa Johnny mambo yanaenda vizuri. Matokeo halisi yatajulikana baada ya kesi kuisha, hivyo wacha tusubiri. Na imani mpaka hapa umepata mwanga kuhusiana na kesi hii ya kuchafuana inayoendelea, namna walivyokutana, walivyoingia kwenye ndoa, walivyoingia kwenye mgogoro, kufikishana mahakamani kwa ajili ya talaka, hata sasa kwenye kesi ya kuchafuana. Tangazo muhimu: kama una ujuzi wa kutumia program za kuedit sauti kama vile Adobe Audition au Cubase, tafadhali ni cheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram ili niweze kukupa jambo la kufanya hapa Bongo Fasta. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Na pia niambie kwenye sehemu ya comment, je, unahisi nani atashinda katika kesi hii? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.